Wako wanawake wengi, wako wanaume wengi wanaishingi kwa bad day, sio birthday.
Ndio. Ndio.
Hi, listen to me, sio birthday, Bad day.
Siku mbaya. Day.
Bad day kwa Kiswahili inasemaje? Mtaita siku mbaya. Yaani ilizi ya mtu imekufanya hii miaka unaishi Mombasa, hii miaka unaishi Jomvu, hii miaka uko na kazi yako na biashara yako, yaani siku zinakuanzia mbaya na zinakuishia mbaya na unaendelea nazo mbaya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mimi naongea kama nabii wa Mungu, waliokupangia siku mbaya milele, hizo siku mbaya ziwarudie.
Yes. Yes.
Mungu akupe siku nzuri za kufurahia maisha yako. Tukielekea kumaliza mwezi, tunaenda kuanza mwezi wa Disemba, zitakuwa siku nzuri ambazo zina ajali, zitakuwa siku nzuri ambazo zina kuzika, zitakuwa siku nzuri ambazo zina kilio, zitakuwa siku nzuri ambazo ziko na maendeleo. Hizo siku nyota yako itang'aa, hizo siku nyota yako itarudi, maisha yako yatarudi, nyumba yako itarudi, maono yako yataibua, maono yako yatarudi. Naongea na wewe, naongea na wewe, Yesu amekukumbuka. Sema haleluya, haleluya. Mimi nasema saa hii tukiomba maombi ambayo tunaenda kuomba hapa, mambo mazuri yatatutokea, mambo mazuri yatatuonekania. Kama unapenda hiyo, piga ameni kubwa, piga ameni kubwa, piga ameni kubwa.
Amen.
Hata mimi mwenyewe nakataa kuishi hizo siku mbaya mbaya. Hakuna mtu anaweza kubali kuishi siku mbaya mbaya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunajikuta kuishi kwa siku mbaya mbaya kwa sababu tumeshonewa hirizi za kusababisha tuwe na siku mbaya mbaya.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe. Yaani hapo kwako uko kwako, lakini haufili kama uko kwako. Kwa sababu gani? Wamerututisha nyumba yako na familia yenu mairizi, yaani mairizi imekita mizizi kando zote. Nasema Mungu ang'oe mairizi zao, Mungu ang'oe mairizi zao, Mungu ang'oe mairizi zao. Ndani ya mtoto wako ang'oe, ndani ya mume wako ang'oe, ndani ya mume wako ang'oe, ndani ya kazi yako ang'oe, ndani ya biashara yako ang'oe. Sema ng'oa.